Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia ikiwa bado huja subscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno hilo, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tukoipost. Lakini pia usisahau kulike video zetu, kushare katika magrupu mengine ya WhatsApp. Lakini pia weka comment yako chini hapo ikiwa umeguswa na mada hii, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi sana. Katika zama hizi watu wengi sana wamekuwa wakilalamika swala zima la kutafuta riziki, kwamba riziki zimekuwa ngumu, mambo yamekuwa magumu, biashara haziendi. Na haya yote yanasababishwa na kitu gani? Haya yote yanasababishwa kwamba sisi wanadamu tumemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani Allah kwamba waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwamba mtu yote atakayeacha dhikri, ukiacha adhkar, basi mtu huyo ataishi maisha ya dhiki kabisa. Kwa ukijijua kama wewe umeacha kusoma adhkar, umeacha dhikri, kumtaja Allah mara kwa mara na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tambua kama katika ulimwengu utaishi maisha ya dhiki kabisa na utaishi maisha tabu kabisa. Ukitaka uishi maisha mazuri hapa ulimwenguni, basi lete adhkar. Ndio maana Mtume Muhammad amesifiwa sana kwa swala zake za Mtume, kumswalia yeye kunafungua milango ya riziki. Lakini leo insha Allah nitakupa adhkari hii, nenda kaifanye kazi insha Allah, Mwenyezi Mungu atakufungua, kwa sababu Allah amesema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwamba mtu yote atakayeacha dhikri na akaacha adhkari, basi mtu huyo ataishi maisha ya dhiki. Kwa wewe ili usiishi maisha ya dhiki, basi dumisha kusoma adhkari hizi na uradi huu, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi insha Allah. Hadithi inasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qala fi kulli yawmin, mtu yoyote atakayesoma uradi huu kila siku, la ilaha illa Allahu almalikul haqqul mubin mi'at marra, ukausoma uradi huu mara 100, basi jaala Allahu min kulli dhiqin makhraja, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia mtu huyo kila penye dhiki, Allah atamjalia njia ya kutokea. Lakini pia wa min kulli hammin faraja, na kila anapopata tabu basi Allah atampa faraja. Lakini pia warazaqahu min haythu la yahtasib, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki sehemu ambayo usiyotarajia. Kwa ukisoma uradi huu, ukisoma adhkari hii mara 100 tu kwa siku, basi Allah anakupa mambo matatu. Jambo la kwanza anasema ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, kila penye dhiki Allah anakupa njia kutoka katika maisha. Wa min kulli hammin sawa faraja, na kila penye tabu Allah anakupa faraja. Lakini jambo la tatu, ilo la pili, la tatu, warazaqahu min haythu la yahtasib, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki sehemu ambayo usiyotarajia. Kwa uradi huu, adhkari hii ukiisoma mara 100 kwa siku, basi Allah atakupa mambo matatu hayo. Uradi unasema la ilaha illa Allahu almalikul haqqul mubin, la ilaha illa Allahu almalikul haqqul mubin, la ilaha illa Allahu almalikul haqqul mubin, mara 100 kwa siku, kikao kimoja, basi Allah atakupa mambo matatu hayo. Kwa inshallah khairi, fanya hivyo kuanzia leo, iwe ni mchana, iwe ni usiku, iwe ni jioni, iwe ni magharibi, kwa sababu unaweza kuuliza shekhe, wakati gani? Nyakati zozote unaweza kuleta uradi. Kwa inshallah fanya hivyo, na ukipata klipu hii share kwa mwenzako, ili na yeye pia apate faida kubwa kama hizo inshallah. Mwenyezi Mungu atufanye pesi. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.